Visa vya utekaji nyara vinapoonekana kuwa donda sugu humu nchini. Gavana wa kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti amekashifu visa hivi na kutaka vijana wanne waliokamatwa eneo la Mlolongo kuachiliwa. Wavinya akibaini kuwa ikiwa vijana hao wamekosea, wafaa kupelekwa kotini badala ya kutekwa nyara.
Hapa kwangu mimi kuna watoto wanne wamechukuliwa kutoka hapa. Mimi ningeuliza tafadhali hawa watoto waachiliwe, na kama wako na makosa wapelekwe wapi? Kotini. Hawa watoto wapelekwe kotini. Hata ukimpeleka kotini, namba 1 hiyo inamshtua, hata atafanya hizo vitu tena, si ndio? Tukiwapeleka kotini watafunzwa nidhamu wapi? Wakiwekwa ndani watafunzwa nini? Nidhamu. Kwa hivyo tafadhali tuangalie watoto wetu, tuwalee.
Akizungumza alipohudhuria ibada ya Jumapili katika kanisa la Katoliki la Mary Mount eneo la Daystar Athi River, Wavinya amewataka viongozi nchini kutotumia maneno ya chuki yanayowagombanisha wananchi, akiwataka kuwa mfano mwema kwa vijana.
Na sisi viongozi pia, let us behave ourselves. Mumeona tu vile Kenya inaendelea. Mumeona watoto wetu wamekosa nidhamu. Kwa nini? Wamekosa nidhamu because viongozi wamekosa nini? Nidhamu. Kiongozi anasimama anaongea hivi, hata unaona kwa internet kiongozi anatuma kitu, hata unauliza, huyu ni kiongozi? Sasa wewe kiongozi ukifanya hivyo watoto watafanyaje? It is monkey see, monkey do.
Wavinya amewataka vijana kutokubali kutishwa na kiongozi yeyote wanapowasilisha maoni yao, ila akiwataka kutumia njia mwafaka kujieleza bila ya kuwatusi viongozi.
Na mimi vile naambia watoto wetu, sisi tunawaambia msiogope. Say what you feel is hurting you. Just say it and say it in the right way. Si ndio? Usitukane mtu, usiambie mtu vibaya. Kama mmekosewa mnasema hapa mmetupeleka vibaya, sisi hatutaki. Si ndio? And if we do that, then there will not be problem.
Isaac Musyoka, Undugu TV.